Asante sana, tulikuwa na mtumishi wa Mungu hapo Andrew Kayamba wa kanisa la TAG ambaye yeye atakuwa na ufunguzi wa kanisa hapo Rock City. Ametokea huko Tabora kama alivyoelezea, lakini leo atakuwa na pre-service, lakini wiki ijayo tarehe 12 ya mwezi huu wa 11 mwaka 2023 atakuwepo hapo na uzinduzi mkubwa kama alivyoelezea, maaskofu, askofu mkuu wa TAG na watumishi mbalimbali na waimbaji. Tafadhali unaweza kuungana naye, karibu sana. Naamini Rock City Mwanza ni eneo maarufu sana, utakaribia hapo. Basi baki hapo, kuna kipindi kidogo tena cha mwisho. Amen.
Usikose kutazama kila siku ya Jumapili asubuhi. Njoo pamoja tumshangilie Mungu wetu kwa mema anayotutendea kila siku. Utasikia neno la Mungu na shuhuda nyingi zinazotutia nguvu. Chagua Star TV, kituo kilicho bora. Star TV brightest your day.
Tunapoizungumzia Tanzania ni sharti dhahiri uweze kuijua. Unaijua Tanzania wewe?
Hii ni aina moja ya sanaa ambayo mwamba umechongwa, na hiki ni katika kipindi ambacho inaaminika ni katika kile kipindi.
Usikose kutazama kila siku ya Jumapili asubuhi. Njoo pamoja tumshangilie Mungu wetu kwa mema anayotutendea kila siku. Utasikia neno la Mungu na shuhuda nyingi zinazotutia nguvu. Chagua Star TV, kituo kilicho bora. Star TV brightest your day.
Wow, asante sana. Tunapoenda kumalizia kipindi chetu, tumekuwa na mambo mengi sana siku ya leo. Naamini unaendelea kubarikiwa. Leo tena hapa niko hapa na rafiki yangu mmoja ambaye mara nyingi nimekuwa nikimtaja, leo nimefanikiwa kukutana naye mbashara kabisa. Huyu si mwingine ni Elisha Shombe kutoka huko Songwe, ambaye pia yeye ni mshonaji wa nguo. Wakati mwingine tukiwa hapa tumependeza, basi huwa anahusika kwa namna moja ama nyingine. Leo amekuja hapa, anataka kuzungumza nini? Anataka kuzungumza kuhusiana na vijana pamoja na uchumi, hasa vijana wa makanisani. Anazo dakika 5 tu, anataka atoe ujumbe, lakini pia kwa sababu ni kipindi maalum sana na ni chachu kwa vijana, na yeye ni kijana pia katika kanisa ambaye tunaona anafanya vizuri kabisa katika eneo la uchumi, lakini pia katika eneo la maisha ya kiroho. Namna gani anaweza akajibalance katika mambo ya kiroho na mambo ya kiuchumi, ataeleza kwa muda mfupi sana katika kipindi hiki cha makanisani leo. Kwa hiyo naomba msikilize, na baadaye yamkini atataja namba zake za simu kama atakubaliana na hilo, ili pengine unaweza ukampigia kwa muda wako ili aweze kupata mawili matatu, amefanikiwaje, ametoka wapi. Basi bila kupoteza muda, karibu sana mtumishi wa Mungu.
Asante sana.
Amen, amen.
Asante sana.
Pengine kuna mtu anatamani kusikia kutoka kwako, unaweza ukajitambulisha, unaitwa nani na umetokea wapi? Karibu sana.
Okay, kwa jina naitwa Elisha Shombe, nimetokea mkoa wa Songwe, wilaya ya Mbozi, eneo linaitwa Vwawa.
Ndio, ndio. Amen, amen. Bila kupoteza muda, pengine kwa nini uko hapa leo katika studio zetu na umetoka mbali kweli kweli?
Yeah. Yeah. Namshukuru Mungu kwa nafasi aliyonipa kufika hapa. Lengo langu ni kuongea na kijana mmoja.
Mmoja.
Sasa Mungu anasema anatafuta mtu.
Mtu mmoja. Aliye tayari.
Anatafuta mtu aliye tayari. Kwa yule kijana anayenisikia popote alipo kwa sasa hivi, nataka kuongea naye, yule kijana asikie.
Ndio, ndio. Ndio, ndio.
Na kwa nini nataka kuongelea kwenye masuala ya kijana na uchumi? Ni eneo ambalo limekuwa na changamoto kubwa sana ndani ya kanisa, lakini mpaka nje ya kanisa, kwa vijana walioko ndani ya kanisa na nje ya kanisa, kumekuwa na changamoto kubwa sana, hata hasa katika mazingira ya kumtumikia Mungu.
Ndio, ndio. Mm. Ndio, ndio.
Usipokuwa na vyanzo ambazo vinaweza vikakuingizia fedha, yani vyanzo vya kiuchumi, inakuwa ni changamoto pia kwa sisi kama vijana.
Mm. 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 Ndio, ndio.
Yeah, inakuwa ni changamoto kwa sisi kama vijana, ni changamoto kubwa sana.
Mm. Ndio, ndio. Na labda niulize tu swali moja. Nini siri yako ya mafanikio kama kijana ambaye pia umeokoka? Siri yako ya mafanikio ni nini?
Yeah. Okay, cha kwanza, siri ya mafanikio ni kumcha Mungu na kufanya ibada kwa Mungu katika roho na kweli.
Mm. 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 Mm.
Na Biblia ni naweza nikasema ni katiba ya mbinguni inayotuongoza sisi huku duniani.
Mm. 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 Ndio, ndio.
Mle kuna sheria, kuna kanuni, na jambo lolote, kila kitu, mwongozo wote upo katika Biblia.
Mm. Mm. Mhm. Mm.
Kwa unapolisikia neno la Mungu, unalitendea kazi, unaliingiza katika matendo na kuomba, na ile nia ya ndani ulionao unaotaka kufanikiwa kupitia neno la Mungu, mambo yanakaa sawa.
Mm. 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 Wow, asante sana. Labda niulize swali jingine hapa kwa haraka kabisa, kwamba ni jinsi gani kijana anaweza akamanage masuala ya kiroho na masuala ya kiuchumi kwa wakati mmoja?
Okay.
Mm.
Kwenye hilo eneo kwa vijana pamekuwa na changamoto.
Mm.
Ndio maana kuna wakati tunalegea sana katika ile, kwa sababu kutokuwa na ratiba sahihi.
Mm. Mm. Mm.
Lakini unaweza ukamanage na ukautenga muda wako vizuri, ukamtumikia Mungu na ukafanya kazi, lakini ukaenda na muda.
Mm. Mm. Mm.
Tuna changamoto kwa sasa hivi kwa vijana ambayo inakuwa ni kubwa sana ndani ya kanisa.
Mm. Ndio.
Hawa wanashindwa, anaweza kaegemea upande mmoja kazini, kwenye kazi, au akaegemea kanisani.
Mm. Mm. Au kwenye mm.
Umeona? Akiegemea kazini moja kwa moja napo ni changamoto, akiegemea kanisani moja kwa moja ni changamoto.
Ni changamoto. Pia ni changamoto.
Hapa katikati panakuwa na mazingira ambayo ni magumu, na hasa hasa kinachotusumbua ni hali ya mazingira.
Mm. Magumu. Mazingira.
Mazingira yamekuwa ni changamoto sana sisi kama vijana.
Mm.
Kuyamanage yale mazingira, namna gani kutembea kwenye hayo mazingira.
Wow, ningetamani kuuliza mambo mengi sana lakini muda wetu sio rafiki.
Yeah.
Labda niseme hivi kwamba nini wito wako kwa vijana wa makanisani, umesema pia na hata wa nje, katika eneo hili la uchumi la kijana. Nini wito wako?
Wito wangu cha kwanza ni kujituma, lakini cha pili kutokukata tamaa.
Mm. Mm. Mm.
Vijana wengi tunakata tamaa sana na tunataka mafanikio ya haraka.
Mm. Ndio, ndio. Mm.
Kwa tunakata tamaa. Tuna watu wengi wanaokata tamaa. Wengine wanakata tamaa mpaka anatamani anapoteza maisha.
Mm.
Unasikia matukio mtu amejiua kwa sababu ya 4,000.
Mm. Kwa sababu ya
Kwa hiyo imekuwa ni inasikitisha.
inasikitisha. Mm.
Umeona? Lakini hao vijana ndani yao kuna kitu Mungu ameweka.
Mm. Mm.
Hakuna mtu ambaye kijana aliyekuja duniani kuzurura, hayupo.
Mm. Mm. Okay. Labda niulize swali lingine hapo wakati tunamalizia malizia. Kitu gani kinamfanya kijana pengine, kitu gani anakosa kijana mpaka aegemee upande mmoja? Kwa sababu kweli tumeona kama sio wa makanisani basi kuna namna anakuwa kama tu mtu wa kutegemea kuomba hivyo, kuwapa mzigo wengine.
Yeah.
Kama ni wa makanisani wanajikita kama vile wanaomba sana au vitu gani hivi, lakini huku kama ulivyosema mambo yanakuwa mabaya. Ni kitu gani wanakosa vijana pengine mpaka wanaingia kwenye hali kama hiyo ya kuegemea upande mmoja?
Kitu wanachokikosa hapo ni ushauri.
Mm. Ushauri.
Kwa sababu ukiwa kanisani kuna walezi.
Mm. Mm.
Na pia ukiwa nyumbani kuna walezi.
Mm. Ndio, ndio.
Unaona?
Mm-hmm.
Kipindi cha hapo nyuma kidogo ulikuwa unaweza kufanya kosa kijana na ukakutana na mtu akakuadhibu njiani.
Mm. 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 Kabisa kabisa.
Lakini kwa sasa hivi kufanya hiyo ni kosa kubwa sana.
Mm. Mm.
Kwa hata malezi, wazazi wanaotulea wanatulea kimayai sana.
Mm.
Wanatulea kimayai sana.
Mm.
Yaani hawana mkazo ule. Kama wazazi wa zamani alikuwa anaweza akasimama na wewe kukufokea mpaka jambo fulani likafanikiwa.
Maonyo yamepungua. Mm. Mm. Nikafanikiwa.
Lakini sasa hivi inaona hata malezi kwenye familia tunakotokea, lakini pia kwenye mazingira tunaokuwa nayo ya tunakolelewa, tunahitaji, na ninaomba hilo kwamba hata wazazi wetu wa kiroho watuhimize sana tukiwa makanisani.
Mm. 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 Labda umezungumzia kitu hicho cha malezi na ushauri na nini. Wewe kama kijana ambaye kuna hatua uliyoipiga na Pengine wewe kama kijana ambao una mzigo pia kusaidia vijana wengine, ni namna gani unaweza kusaidia vijana pengine katika eneo lako au katika dhehebu lako pale?
Yeah. Okay. Katika eneo langu kuna programu tunaifanya ambayo nafikiri sio muda mrefu ikikaa sawa tutarudia kuja kuambia kwamba sasa hizi tunaingia kwenye hii program, tunahitaji vijana tuweze kuwasaidia.
Kuna jambo liko jikoni.
Tusipue kabla vitu havijaiva.
Anyway, na mimi acha nisichokoze sana huko, lakini tumelihifadhi kwenye fahamu kwamba kuna jambo pale Songwe linapikwa. Umesema wilaya ya Mbozi.
Mbozi Vwawa.
Okay. Na jambo hili pengine ni la watu wa pale pale au linagusa nchi nzima?
Na hapana, inagusa nchi nzima.
Naamini siku moja utakuja hapa kutuelezea hili jambo ni jambo gani, ili pengine vijana wapate fursa.
Yeah. Ndio.
Wapate fursa. Labda niseme sasa ushauri kwa vijana wafanye nini ili pengine kushinda hizi changamoto za kiuchumi na mambo ya kiroho.
Okay. Ushauri wangu kwa vijana, kwanza cha kwanza wamche Mungu.
Wamche Mungu.
Na kijana yeyote akiwa na changamoto, bora aombe ushauri hata kwa watumishi wa Mungu waweze kumsaidia. Vijana tuna changamoto ni nyingi na ni kubwa.
Ndio, ndio.
Unaona, ni kubwa.
Ndio.
Na unajua mazingira yanaongea, mazingira yanaweza kaongea na akakuletea picha isiyo halisi, ukahisi ni halisi.
Kabisa kabisa.
Unaona? Kwa ukifikia kwenye hayo mazingira, hebu watafute watumishi wa Mungu wakusaidie.
Amen.
Watumishi wa Mungu wakusaidie. Kwa sababu unaweza ukakata tamaa na ukaona kila mtu amekuchukia. Oh, ni wazazi, oh, ni rafiki zako, unaona kabisa hao wamenitenga.
Kabisa kabisa.
Hizo ndo step za kuelekea kufa hizi. Kwa ukiona hali kama hiyo, hebu wafuate.
Kabisa kabisa.
Kwa vijana wengi wana changamoto, hata wanaonisikia sasa, kuna mwingine amekata tamaa kabisa, haelewi afanye nini. Yaani anaona siku ya leo ni ndefu, lakini Mungu yupo ambaye anaweza kumsaidia na akakaa sawa.
Mungu yupo.
Kwa sababu nilipofika hapa watumishi wa Mungu wamesimama wengi sana.
Wow, asante sana kwa ushauri kwa vijana. Nafikiri kuna hili tatizo la vijana kutegemea akili zao wenyewe na kutokuwa wazi kwa watu ambao pengine wanaweza wakawasaidia. Japo umesema kuna kitu ambacho pia unakitengeneza huko kinachoweza kuja kuwa ni baraka kwa vijana wengi.
Ndiyo.
Labda kwa sababu muda wetu umeenda, ningetamani tu pengine utueleze kwa mfano kijana ambaye angetamani kujifunza kutoka kwako na vile umefanikiwa, pengine kuna namna ambayo labda unafanya kuelimisha vijana pengine kabla ya hiyo nyingine ambayo inaandaliwa ya kufungua fursa. Kwa sasa akitaka kujifunza kutoka kwako pengine anaweza kuangalia kupitia kitu gani?
Okay, kwa nina mtandao wa kwenye mitandao ya kijamii napatikana Instagram, natumia jina la Elisha Fashion and Design, lakini kwenye Facebook natumia jina Elisha Shombe.
Okay. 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 Elisha Shombe.
Lakini pia naweza nikaachia namba za simu kwa ambaye anahitaji kuweza tukawasiliana naye.
Okay. Wow, asante sana. Karibu tupe namba za simu ili tuwasiliane na wewe pia.
Asante. Namba yangu ya simu ni 0746 44 35 17.
Unaweza ukarudia tena?
Ni 0746 44 35 17.
Wow, asante sana. Mpaka hapa hatuna la ziada. Pengine umalizie kwa jina lako na mahali unapopatikana tutakuwa tumemaliza.
Ndiye. Okay, kwa jina naitwa Elisha Shombe, napatikana mkoa wa Songwe, wilaya ya Mbozi, Vwawa.
Ndio, ndio. Wow, asante sana ndugu Elisha Shombe kwa ushauri wako kwa vijana. Tunashukuru sana. Mpaka hapo sina la ziada tena. Nashukuru sana kwa kuwa pamoja nasi. Tumekuwa na vipindi vingi naamini umebarikiwa sana. Lakini nikushauri tu endelea kuwa pamoja nasi Star TV, kuna vipindi vingi vinavyoendelea hapa, naamini utaendelea kubarikiwa. Ulikuwa pamoja nami mtangazaji wako Jonathan Blabo, bila kusahau Emmanuel Makuliga ambaye ni mwandaaji wa kipindi hiki na ndugu yetu ambaye yuko nyuma ya kamera Elisha Ndalo. Barikiwa sana mpaka hapo tena wiki ijayo panapo majaliwa. Bye bye. Amen.
Usikose kutazama kila siku ya Jumapili asubuhi.